Na maswali mengi ambayo yameelekezwa kwa IEBC kuhusiana na shughuli nzima ya upigaji kura, na mwanahabari wetu Ali Manzu amekuwa akiweka sikio la karibu katika makao makuu ya kujumlisha kura ya Bomas katika kufuatilia hotuba zote zinazotolewa na IEBC. Tunatarajia kuwa watatoa hotuba nyingine mwendo wa saa 12. Ali Manzu, hali iko vipi katika kituo hicho wakati ambapo tunatarajia kuwa watakuwa wakipeperusha matokeo ya kura, ilhali kuna maeneo ambayo bado hayajashiriki uchaguzi?
Naam, asante sana Zubeda, na kupata vyema kabisa kutoka katika studio zetu. Tuko katika ukumbi wa Bomas. Hali hapa ni shwari kabisa kusema kweli, isipokuwa watu ndio mwanzo wanaendelea kutiririka hapa, nikizungumzia baadhi ya wasimamizi wakuu katika kituo hiki. Kumbuka hiki ndiko kitovu, yani kituo maalum cha kitaifa kitakachokuwa kikipokea, kuhakiki kabla ya kutangaza matokeo rasmi ya uchaguzi katika nafasi ya urais. Naam, kama ulivyoelezea hapo awali ni kwamba kutakuwa na wanahabari watakuwa wakifahamishwa na kinachoendelea. Kuna changamoto nyingi sana zinazopatikana kutokamana na shughuli hii. Hivyo basi tume hiyo wamejitokeza kwenye muda usiokuwa mrefu kama ulivyoona pale, wakizungumza kuhusiana na matatizo ambayo yameweza kutokea na namna ambavyo pia wanaendelea kuyatatua matatizo kama hayo. Tatizo kuu hapa ni kwa baadhi ya Wakenya ambao mpaka sasa bado hawajapata fursa ya kupiga kura. Haya ni matatizo ambayo yako sana katika maeneo kama vile ya Turkana ambako kama alipotaja pale, na ni matatizo ambayo yamesababishwa na mambo mawili tu, hali ya anga na vile vile kutokamana na mambo yao ambayo yamejipanga ama mipangilio yao. Nitakutajia baadhi ya maeneo na namna ambavyo hali itakavyokuwa. Katika sehemu ya Turkana ya kaskazini kuna vituo vinne vya kupigia kura vijafungua. Turkana ya kati vituo vinne, Turkana ya magharibi pia vile vile vituo vinne, bila kusahau katika maeneo vituo viwili Turkana ya magharibi kumradhi, na katika sehemu ya Loima kuna vituo vinane ambavyo mpaka sasa kutokamana na changamoto za hali ya anga na mipangilio yao, yani usafiri na kadhalika, bado hawajafika kupiga kura. Hata hivyo mipangilio yao inaendelea vyema kulingana na msimamizi Chebukati hapa alivyotuelezea kwamba na watapewa fursa kama Wakenya wengine wapige kura. Swala kuu ambalo lilitokea ni kwa sababu kwamba unakuta sheria inasema kwamba leo siku ya Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa Agosti ndio siku ambayo taifa itakuwa inapiga kura. Hii ni kulingana na katiba namna ambavyo imeratibiwa. Lakini kulingana na nguvu walizonazo makamishna hawa ni kana kwamba huenda wakawapa fursa wakazi wale ambao hawajapiga kura kutokamana na changamoto zilizoko. Maanake unakuta sehemu nyingine kutokamana na changamoto kama vile ukosefu wa usalama. Hizi ni sehemu za Turkana. Ukosefu wa usalama basi itawalazimu kama huenda wakasimamisha shughuli hiyo ifanyike ama imalizike kuanzia kesho asubuhi iwapo itaanza leo. Basi tume hii ina nguvu pia za kufanya ama kuleta mabadiliko hayo, kuanzisha alafu baadaye kusimamisha, baadaye kuendelea tena ama kuanzisha upya zoezi hili la upigaji kura, ili Wakenya katika sehemu hizi ambazo nimekutajia za Turkana na hata Loima wao pia wamepata fursa ya kupiga kura. Tuliposisitiza zaidi kuhusiana na ratiba ya katiba, aliendelea kusisitiza Chebukati kwamba itabidi hata kama ni kesho asubuhi wapewe hiyo fursa waweze kupiga kura. Kwa hiyo Wakenya kutoka sehemu hiyo bila shaka hakikisho wamelipata kutoka kwa mwenyekiti Wafula Chebukati. Kuna sehemu moja pia katika kaskazini mashariki, kumbuka huku pia sehemu ya Wajir kuna kituo kimoja bado hakijaanza kupiga kura wakati wakiwa wakizungumza nasi, lakini wametuambia kwamba ni kwa sababu ya mitambo yao fulani ilikuwa haijafikishwa kule ama imefikishwa lakini haifanyi vyema, lakini ametuelezea kwamba shughuli zinaendelea kuhakikisha kwamba wakazi wa Wajir Kusini bila shaka watapata fursa vile vile. Kwa hiyo Wakenya wametakiwa wawe watulivu, kwa wale ambao wanaendelea kupiga kura wawe kwenye mistari ile, basi waendelee kupiga kura na kila mtu atapewa fursa kabla ya saa 11 ili waweze kupiga kura. Katika maeneo ya Laikipia Kaskazini kulikuwa pia na changamoto za kiusalama Zubeda, sehemu ambayo waliweza kusema kwamba maafisa wa usalama walitolewa zaidi na kuweza kufikisha vifaa vya upigaji kura na shughuli hiyo inaendelea kwa sasa. Swala lingine ambalo pia limeweza kujitokeza hapa ni kutokamana na baadhi ya karatasi zile za kura, pia aliweza kulizungumzia kiundani zaidi na kusema kwamba baadhi ya maeneo kama vile Mariakani kule katika kaunti ya Kilifi waliweza kushirikiana wale maajenti na baadaye kuweza kuelewana kuhusiana na karatasi zile za kupiga kura. Hivyo basi mtazamaji, kufikia saa 8 hii leo asilimia 40 ya Wakenya walikuwa tayari washapiga kura. Maanake unapopiga kura kupitia ule mfumo wa KIEMS inaonyesha idadi ya Wakenya ambao wamejitokeza kupiga kura katika sehemu hiyo, na taarifa hizo zinafika katika kituo kikuu na kuonyesha idadi kamili ya Wakenya wote ambao wamejitokeza ili kuweza kupiga kura. Tutaendelea.
Kusubiri hapa kusikia kutoka kwao kuhusiana na changamoto zinazojitokeza, na jambo moja la msingi kuweza kufahamu ni kana kwamba yani safari hii wasimamizi hawa wa tume ya IEBC wamejitokeza mstari wa mbele, wanachukua taarifa namna zinavyoendelea kutiririka upande wa mitandao ya kijamii, wanazichukulia kwa uhakika, nambari za simu ambazo zimepigwa pia wanaweza kutoka na kuelezea matatizo yanayoendelea. Ndio maana wanakuja hapa wanatuarifu vyombo vya habari, nasi inakuwa pia ni wepesi wa kupeperusha taarifa hizo na kuuliza maswali kuhusiana na kile ambacho tunachoendelea kupokea kutoka kwa wanahabari wenzetu sehemu za mashinani ambako wanaendelea na shughuli hii. Mkutano mwingine wa wanahabari na wenzetu hapa ambao ni wasimamizi wakuu wa tume itakuwa ni mwendo wa saa 12 ambapo watakuwa watatuelezea shughuli namna inavyoendelea ama ilivyoendelea hadi mwendo wa saa 11. Pia nikitaka kuzungumzia swala la Wakenya ambao wako katika mataifa ya nje, kwa mfano ametaja mataifa kama vile Tanzania, Rwanda, Uganda, sehemu kama vile za Afrika Kusini, pia wao walipata fursa hiyo na wanaendelea kupiga kura katika maeneo hayo. Idadi ya Wakenya 3,400, kando na ile idadi ya Wakenya ambao wako magerezani ambao pia safari hii wamepewa fursa, Wakenya zaidi ya 5,300 katika magereza yote hapa nchini, na ni shughuli ambazo pia tunazozifuatilia kwa ukaribu kuona pia wao pia haki zao za kidemokrasia katika ama kwa mara ya kwanza wamepewa ili kumteua kiongozi wa taifa peke yake, wala sio katika nafasi zingine. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa bado tuko hapa katika sehemu hii ya Bomas, ni ukumbi wa Bomas ambapo kuanzia mwendo wa saa 1 saa 2 bila shaka matokeo kamili yatakuwa yanaanza kutiririka kutoka maeneo mbalimbali ya maeneo bunge, hasa baada ya kutumwa na wasimamizi wakuu ambao wameendelea ama wanaendelea na shughuli hii ya uchaguzi katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, ikiwa leo ni Agosti 8, 2017. Tutarudi baadaye mwendo wa saa 12, ama iwapo kutakuwa na lolote linaloendelea, basi itakuwa pia tunakuletea kwa njia ya moja kwa moja. Nikiitwa Ali Manzu, basi nakurudisha studio kwa mwenzangu Zubeda Kome.
Bila shaka Manzu, tutakuwa tukirudi kwako pindi taarifa zinapochipuka katika ukumbi huo wa Bomas. Ni mwanahabari wetu Ali Manzu ambaye ameweka sikio lake wazi kuhakikisha haupitwi na lolote kuambatana na taarifa ambazo zinatolewa na IEBC kutoka ukumbi wa Bomas. Ametueleza kwa kina masuala ambayo yamejitokeza na changamoto zinazoshuhudiwa na IEBC na jinsi wanakabili changamoto hizo, mwenyekiti wa IEBC akiwa amethibitisha na kusema kuwa kila mmoja atapewa haki ya kushiriki uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Na wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali humo nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki kutueleza kinachoendelea. Na sasa hivi tuungane